Moja kwa moja kutokea jijini Dar es Salaam, ripota kwa nguvu Mika Ndaba, nyuma ya kamera akiwa Cartoons TZA. Ni kwamba hii leo vijana nchini Tanzania kwa pamoja wameshirikiana kwa ajili ya kuzindua ilani ya pamoja, hii yote ikihusisha kuelekea katika uchaguzi mkuu ambao unafanyika Oktoba mwaka huu wa 2020. Kipi ambacho kimezungumzwa na kimejadiliwa? Twende tukawasikie vijana wenyewe ambao wameshirikiana kwa pamoja kutoka vyama mbalimbali, taasisi pamoja na vijana wengine ambao wamejumuika kwa ajili ya kuzindua ilani hiyo, huku wakiwa na maadhimio yao ndani ya ilani hiyo. Ungana nasi Ayo TV na millardayo.com kwa ajili ya kwenda kuwasikiliza vijana pamoja na wageni ambao wamefika katika eneo hili, wanazungumziaje mchakato wa vijana katika ushiriki.
Nashukuru sana. Mimi naitwa Nasibu Richard Mwaifunga, ni afisa kutoka ofisi ya Waziri Mkuu, sehemu ya kazi, vijana, ajira na watu wenye ulemavu. Mimi niko katika idara ya maendeleo ya vijana, kitengo cha uratibu na uwezeshaji vijana kiuchumi. Kimsingi kama ulivyosema kwamba vijana wengi wamekuwa wakitumika na wanatumika kwa sababu ya kutokuwa na misingi. Kama wanatumika kwa namna mbaya, tunasema wanatumika kwa sababu hawana misingi, hawana directives. Kwa hiyo ajenda hii au ilani ya vijana imekuja na vipaumbele, imeainisha kabisa mambo ya msingi na changamoto zake, nini wanapaswa wafanye nini inapokuja swala la ajira, swala la afya, swala la elimu, swala la taarifa na masuala ya uongozi. Kwa hiyo tunaamini kwamba kupitia ilani hii au ajenda hii ya mwaka 2025 vijana watapata msingi, watakuwa wana uelekeo. Nadhani hata dhana ya kutumika vibaya itakuwa imeondoka kwa sababu watakuwa wanajua nini wanapaswa kufanya. Kimsingi ilani au ajenda ya vijana 2025 imekuja wakati mwafaka, wakati ambao tunaitegemea kundi kubwa la vijana liwe driving force ya maendeleo ya nchi yetu.
Kwa majina anaitwa Jabiri Omari Makame, mimi ni afisa tawala katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini ni mdau na mwanaharakati wa masuala ya vijana hususan katika kujenga uwezo wa vijana katika eneo la uongozi. Leo nimepata fursa kuweza kushiriki katika tukio hili la kihistoria la uzinduzi wa ajenda ya vijana 2020 2025. Ajenda ambayo imeandaliwa kwa ushirikiano wa asasi za kiraia zipatazo 13 ambazo zinalenga kuweza kupaza sauti ya vijana, kueleza vipaumbele vya vijana, kueleza matakwa ya vijana na matarajio ya vijana. Na sauti hiyo inawasaidia watunga sera, wafanya maamuzi katika vyombo vya serikali na wadau wengine, asasi za kimataifa na sekta binafsi kuweza kuona mahitaji ya vijana ni nini katika taifa letu. Na kwa kuweza kujua mahitaji ya vijana ndipo wanavyoweza kuchukua hatua madhubuti pamoja na jitihada ambazo zimekuwa zikifanyika. Kama tunavyojua kwamba kwenye serikali yetu chini ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli imekuwa ikifanya kazi kubwa sana kuweza kuhakikisha kwamba inawawezesha vijana kiuchumi, lakini kwenye eneo elimu wamewekeza kwa kiasi cha kutosha, hususan katika eneo la utoaji wa elimu bila malipo shule ya msingi mpaka sekondari, lakini kuongezeka kwa bajeti ya mikopo ya vyuo vikuu, lakini pia kuweza kutoa fursa za kuweza kurasimisha ujuzi kwa wale vijana ambao kuweza kupata kupitia katika ule mfumo rasmi. Lakini kwenye eneo la kisiasa na uongozi, wenyewe ni mashuhuda kwamba Dr. John Pombe Magufuli amekuwa akitoa fursa kubwa sana kwa vijana kuweza kuwateua katika baraza la mawaziri, tuna sura za vijana. Ukienda kwenye wakuu wa mikoa kuna sura za vijana, ukienda kwenye wakuu wa wilaya kuna sura za vijana, makatibu tawala kuna sura ya vijana. Na haya yote yanafanyika kwa kuweza kutambua kwamba vijana ni rasilimali muhimu na ni rasilimali mkakati ambao endapo watatumika vizuri na ipasavyo, kuna uwezekano mkubwa wa kuweza kuchangia kwa kiasi kikubwa katika maendeleo ya taifa. Na hakuna taifa lolote ambalo duniani limeendelea bila kutumia rasilimali ya vijana.
Joseph Ndala ni mwanachama wa chama cha ACT Wazalendo, ni mjumbe wa Halmashauri Kuu Taifa kupitia chama changu cha ACT Wazalendo, na naingia kwenye Halmashauri Kuu ya Taifa kupitia vijana, kwa nawakilisha vijana kwenye chombo cha maamuzi cha chama.
Okay, mkutano huu labda nyinyi kama vijana mnanufaisha vipi, na tayari imezungumziwa kwamba ushiriki ni mdogo wa vijana kwenye masuala ya siasa katika uchaguzi mkuu mwaka huu, labda kinachagizwa na nini?
Kwanza niwapongeze sana Tanzania Bora kwa hicho walichokiandaa. Kinatupa hamasa na hamsha vijana. Vijana wengi kwanza hawajiamini. Pili, vijana wengi wanauzika na wanakubalika na wanaweza kubeba ajenda, lakini changamoto kubwa vijana hawana fedha. Wengi ni fresh wanatoka vyuoni, kwa hawana fedha, lakini ni wazuri. Kwa hizi semina kama hizi zinatujengea Uwezo, kujiamini zaidi, na kwamba hata kama hauna fedha unaweza ukaingia kwenye uchaguzi na ukazibeba ajenda za vijana.
Naitwa Ocheki Msuva, ni mmoja kati ya waandaaji wa ilani ya vijana. Na wakati tunaandaa ilani ya vijana tumeangalia sana eneo la elimu, na eneo la elimu linaonekana ni eneo ambalo lina uhitaji mkubwa. Kwanza kuna changamoto ya vijana kupata elimu ambayo haiendani, ujuzi wanaopata hauendani na kile ambacho wanakihitajika wanavyoenda kwenye soko la ajira au wanavyoenda mtaani, iwe kujiajiri ama kuajiriwa. Na kwenye ilani hii pia kume vitu ambavyo vijana wanadai, wanataka teknolojia itumike zaidi kwenye utoaji wa elimu ili kufanya mafunzo na mfumo wa elimu uwe wa kisasa zaidi na uwe unaendana na wakati uliopo. Kwa hiyo wito mkubwa wa kwenye ilani unaotolewa ni kwamba vijana wenyewe wanataka wapate hizo fursa ili wasimame waweze kujifunza na kupata ujuzi ambao utawasaidia kupata elimu na elimu ambayo itaweza kuwakomboa kutokana na changamoto mbalimbali. Lakini pia vijana wameongea juu ya taarifa. Wanataka taarifa kwa sababu taarifa ndiyo kitu ambacho kinaweza kikamkomboa mtu akafanya akaondokana kwenye ujinga. Ili uweze kufanya maamuzi sahihi unahitaji kupata taarifa. Ili uweze kuomba ajira unahitaji kupata taarifa. Ili uweze kujiajiri ujue soko likoje. Na vijana wanataka mfumo wao kupata taarifa za uhakika na ambazo ziko sahihi kwa wakati sahihi uwe rahisi zaidi kwao ili kusudi waweze kupata maslahi yao kwa sawasawa na ambavyo wanahitaji.
Mimi naitwa Lucas Fidelis, ni mmoja wa mshiriki katika maandalizi haya ya kutengeneza hii ajenda ya vijana ya mwaka 2020 mwaka 2025, nikitokea shirika la vijana ambalo linaitwa United Nations Association of Tanzania. Katika ilani hii sisi kama shirika tulikuwa tunajikita katika kuhakikisha kwamba ajenda ya vijana kuhusu ajira, upatikanaji wa ajira, lakini zaidi zaidi tulijikita katika kuangazia namna gani mazingira ya sasa yanamwezesha kijana kujiajiri, kwa sababu ajira zilizopo tayari haziwezi kutosheleza vijana wote ambao wanahitimu ngazi mbalimbali za elimu. Kwa hiyo tunaangazia katika kuna namna gani serikali inaweza ikatengeneza mazingira na vijana ambao wanaweza kutumia yale mazingira kuhakikisha kwamba wanajitengenezea kipato. Moja ya eneo ambalo tumelizungumzia zaidi na vizuri ni kuhusu namna ambavyo fursa za upatikanaji wa mitaji au mikopo ambayo kimekuwa kilio cha muda mrefu cha vijana wa Tanzania kwamba hawana fursa za kupata mikopo, na mifumo ya kibenki na taasisi zingine za fedha imekuwa kidogo ni changamoto hasa kwa vijana ambao wanapatikana vijijini. Kwa hiyo kwenye ilani hii tumeeleza wazi kwamba tuendelee kutengeneza mazingira mazuri ambayo utekelezaji wa ile kanuni ya fedha ambayo inalazimisha halmashauri nchini Tanzania kutenga zile fedha ambazo ni 10% ya mapato kuweza kutekelezwa kwa kina, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba fedha hizi zinatolewa kwa wakati na vijana wanawekeza katika maeneo ambayo yanaweza wakajipatia kipato na ajira hapo baadaye.
Naitwa Rogers Fungo, ni mtumishi kutoka taasisi ya vijana ya Tanzania Youth Coalition, ni mratibu wa miradi, lakini pia ndio mwenyekiti wa muungano wa taasisi hizi 13 ambazo zimetengeneza ajenda ya vijana 2020 2025. Kama ilivyo ada na inavyofahamika ya kwamba kila kipindi cha uchaguzi vijana huwa wanaandaa manifesto yao ambayo inaweka mahitaji ya vijana kwa kipindi cha miaka 5 inayofuata ya kiutawala. Na mwaka huu tumefanya kwa utaratibu huo huo, lakini tumeongeza kitu kidogo cha tofauti kwa maana ya kutengeneza ajenda za vijana ambazo kwanza zinatekelezeka, zinapimika, lakini tuna nafasi ya kufanya ufuatiliaji wa namna gani zinatekelezwa, lakini sio tu ufuatiliaji, kufanya pia ushawishi kwa wafanya maamuzi kuhakikisha kwamba wanatekeleza yale ambayo vijana wameyaweka kama matakwa yao ndani ya miaka 5. Na tume identify mambo makubwa matano kama matakwa ya vijana ikiwemo afya, ajira, uongozi na upatikanaji wa taarifa. Tunachotaka kukihamasisha hapa sio tu tuseme ya kwamba vijana wanataka kupata elimu, no, lakini tunataka tupate elimu ambayo itamwezesha kijana graduate aweze kujiajiri, kujitegemea, kufanya mambo bila kusubiri kuajiliwa. Tunataka afya, kwenye afya tupate huduma rafiki za kiafya kwa vijana. Tunataka tupate taarifa zinazotuhusu kwa wakati. Sasa tunawezaje kufikia lengo ya haya yote? Basi ndio tukafanya hiki ambacho umekiona leo, manifesto ambayo na sisi kama vijana tutashiriki hatua kwa hatua. Tunategemea baada ya hapa asasi mbalimbali za vijana kwa kuangalia Ajenda moja moja za kwenye hii manifesto, kuanza kufanya ufuatiliaji na ushawishi kwa watunga sera, kwa wafanya maamuzi, kwa wabunge na mawaziri na maeneo mengine ambayo mambo haya yanatekelezwa. Kwa hivyo ni matumaini yetu hii safari hii inaweza ikazaa matunda na inaweza ikapimika baada ya miaka 5 ya utawala unaokuja baada ya uchaguzi mkuu mwaka huu. Tumezoea kuona katika Tanzania yetu ya kwamba mara nyingi vijana hawafanyi jambo bila kusukumwa, wawe na msukumo wa mtu, kundi fulani kuwataka wafanye jambo fulani. Lakini tu niseme safari hii kwa sisi ambao tumekuja kufanya hii manifesto, hatuna msukumo wa mwingine nyuma yetu, ni sisi tuliamua ya kwamba tunataka tulifanye hili kwa maslahi yetu vijana wa Kitanzania.